Vizuri hivyo mke wangu. Hey.
Mimi nitajitahidi kumfundisha, ikishindikana basi tutakavyomkuta. Ila nenda kikazi.
Sawa. Sasa hiyo ni vizuri, lakini si useme kwamba haya. Inatakiwa kwamba useme kabisa kwamba naondoka kwa raha na mimi nijisikie vizuri, maana nafikiria na mimi
Nasikia kaka yangu unaondoka, unatoka unakwenda wapi?
hata hivyo imekuwa ni bahati nzuri sana wewe kufika kwa siku ya leo kule kwako, ila kuite nikuletee hizi habari ambazo nimepata kutoka kazini. Unaona?
Habari gani? Ni nzuri mbaya?
Hapana, hizo habari ni nzuri. Ni mimi ambapo nataka niende kikazi nje.
Unakwenda nje wapi sasa?
Ndio naenda Ulaya.
Unakwenda Ulaya?
Ndio, bahati nzuri.
Unakwenda Ulaya?
Na mimi nimeshangaa, naletewa taarifa tu, naletewa taarifa pale ofisini, naambiwa kwamba wewe umechaguliwa kwa nataka uende kikazi Ulaya.
Unapanda ndege unakwenda na unapanda ndege kaka?
Ndio.
Unakwenda Ulaya?
Hakuna shida kabisa.
Hongera sana. Hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tunamshukuru. Kumbe Mungu anatuona na sisi anatuinua.
Ndio. Naamini kabisa kwamba sisi mambo yetu, unajua tunapojaribu kumuomba Mungu na yeye Mungu anatusaidia.
Hongera sana kaka yangu.
Haitoshi sisi maadili yetu ni mazuri. Sisi haitakiwi tupromoshe maadili, inatakiwa tuangalie hawa watu. Unaona kama huyu mtoto. Sasa inatakiwa nyie mkae naye wewe na mke wangu ili mumfundishe vizuri zaidi.
Sasa nyumbani kwako.
Ndio.
Na wewe ndio unasema unaondoka na kwenda Ulaya.
Ndio.
Sasa ukienda Ulaya kaka yangu atanisaidia nani? Nikipata
Swala la msaada.
sita nakimbia nakuja kwako. Nakuja unanisaidia. Sasa utakapokwenda Ulaya ndugu yangu mimi nitafanyaje? Sasa mimi nimeona nije nikimbilie kwako kaka yangu. Unisaidie hata kamtaji tu, nisiwe nakuja kumsumbua wifi yangu.
Sawa mke wangu. Huyu sawa dada yangu, unajua haya mambo ni mambo ya kawaida. Usio na wasiwasi, masuala ya kusaidia. Najua wewe ni dada yangu na mimi mambo mengi ninayofanya nayatumia kwako. Kwa mfano nilipooa, ng'ombe nilizozipata zimetoka kwako. Maadili yetu ni mazuri.
Sawa.
Naamini maadili yetu ni mazuri. Hilo swala lisio na wasiwasi sana.
Eti wifi. Hivi kweli atatukumbuka huyu akienda Ulaya?
Na wazazi. Na wewe mwenyewe maadili yetu nayaelewa. Naamini kabisa kwamba mimi siwezi kufanya mambo mengine nikaiga ya wazungu nikaacha ya kwetu. Kwa hiyo yani usiwe na wasiwasi swala kama hilo.
Sawa ndugu yangu, usije ukaenda huko tena ukapromosha maadili ukapata wazungu.
Hapana. Hiyo sio na wasiwasi.
Usije ukapata wazungu huko ukamwacha kaka dada wifi yangu.
Hiyo sio na wasiwasi. Hamna shida.
Samiwe.
Hamna shida. Mke wangu.
We Samiwe.
Hamna wasiwasi.
Kwenda Ulaya.
Ngoja aende, atatukuta.
Mke wangu.
Abe mmeo.
Hebu twende huyu nani? Naona huyu anahitaji nani kidogo. Samahani dadangu kidogo.
Haya.
Haya. Wangu, tumpe shilingi ngapi?
Hela tumpe 20,000.
Hapana, 20,000 haitatosha. Ngoja tumpe 50,000.
50,000.
Ndio.
Haya tumpe.
Kidogo 50,000 itamsaidia.
Haya.
Ndio.
Wifi yangu. Hii hapa hela ya tumizi eti.
Hela ya tumizi. 10, 20, 30, 40, 50. Wifi yangu asante.
Haya wifi yangu.
Mungu akubariki.
Haya wifi.
Kaka yangu, Mungu akubariki.
Naam. Hakuna shida.
Mungu akubariki sana.
Hakuna shida. Yaani mtasaidizana itakavyokuwa imewezekana.
Sawa.
Nafikiri mambo yatakuwa mazuri. Mimi mwenyewe siwezi kuwasahau.
Sawa wifi yangu.
Tajitahidi sana ndio angalau nawatumia hela kwa wingi ili msipate matatizo.
Nashukuru sana
Samiwe.
Nashukuru sana.
wifi yangu.
Shangazi, karibu chai.
Asante. Kaka yangu hauni chai?
Hakuna shida dada. Wewe endelea tu hapa.
Kunywa chai kaka yangu.
Hapa tuko nyumbani, wala sio na wasiwasi. Si unajua hapa nyumbani kwako kabisa.
Hapa ni kwangu hata mimi najua.
Hakuna shida.
Wifi.
Ende wifi yangu.
Atatuletea vya huko.
Sema moja. Unajua baba alishasema hivi, atojua namletea zawadi. Sema moja. Mbili. Mbili. Sema kwa tatu. Kwa nguvu. Sema tatu. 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 Nne. Tano. Tano, sema kwa nguvu. Saba. Nane. Tisa. 10. Sema tena moja.
Fatu! Fatu! Njoo na wenzako. Njooni tule wanangu, nimeivisha. Na wewe. Kuleni tule. Kuandika. Eh? Hamna. Mwe mnamwambia dada anafundisha kuandika eti? Yaani siku baba akikupeleka kichekechea unaandika unapata zote. Na wewe umezidi ufupi. Eh? Haufikii eti? Basi Fatu bado una njaa? Bado umesiba chai? Na samaki huyo ngo kuleni. Jisikieni ni mko huru, mimi ndo mama yenu. Eti msiniogope. Kama mna shida mnaniambia. Mnasikia? Eh. Eti Fatu kula basi na ugali. Samaki huyu hapa. Bado hajaja mbona?
Ndio tuendelee. Odi.
Karibu mume wangu.
Ah, naona mnakula.
Eh, tunakula karibu.
Nashukuru.
Tena ndo umefika muda mwafaka kabisa.
Na marhaba.
Shikamoo baba. Naomba.
Marhaba Fatu. Unakula mwanangu? Umeshindaje mwanangu?
Nzuri. Naweza huko kazini.
Nzuri tu.
Leo umechelewa?
Kazi.
Eh. Karibu.
Habari za hapo?
Nzuri za huko.
Huko kwema.
Eh. Si tupo hapa na wanangu.
Eti
Eh.
kwa kweli mke wangu, naona mwisho wa dunia ndio umefika.
Abe. Mbona unasema hivyo mume wangu?
Yaani
Aha.
barabarani huko nimekutana na watoto wa shule, visketi vifupi, mapaja nje nje, wengine wamevaa vimini, wengine wamevaa vinguo hivi vya juu wanavitaji hivi, tunafikia hapa hivi,
Eh. Mapaja nje nje. Vibode. Na vitovu. Ni kweli mume wangu, sisi wanawake ndo tuko mstari wa mbele kwa kuporomosha maadili, kwa sababu mtoto wa kike anapotoka nyumbani anachukua zile daftari, nguo tofauti na za shule, anapakia kwenye mfuko wa shule. Akifika huko ndo hivyo anabadilisha nguo, anaingia kwenye mitaa.
ila mnawaruhusu nyinyi, kwani imekula kwao.
Eh. Mume wangu bado hujakutana na binti aliyejiandaa yani kwa kukutafuta. Yaani mwanamke anajiandaa mpaka unasema huyu ni binadamu au malaika. Hivi ulishawahi kweli kuona mume wangu?
Tule basi, tule mke wangu.
Utata wa maisha ndo huo. Yaani maadili sasa hivi kwa kweli yameporomoka, hasa sisi kina mama. Bora hata nyinyi kina baba.
Fatu,
Tayari tumeshamaliza, niondoe vyombo.
acha basi nile bwana, sijashiba.
Ah, twende tukule bado malizia huko ndani bwana.
Huku huku.
Niliacha mboga jikoni, ngoja niiangalie mara moja, huenda labda hata ime.
Baba. Alafu mama anatutesa.
Wanawatesa?
Anawatesaje?
Mara fua nguo, mara osha vyombo, mara fagia, mara deki choo.
Na hiyo wanafanya shughuli gani?
Amekaa.
Amekaa.
Eh.
Kwa hiyo hizo kazi mnasaidiana au wewe mwenyewe?
Wote.
Eti nani? Na wewe unaenda kudeki?
Eh.
Fatu
Anafanya.
anafagia.
Akomile ngoshi one.
Jua linawaka mno.
Neyo gete wakotoholia ki. Hapo kotola zamantege galecha bengwe.
Nasikia mtu wangu.
Ngoshi one.
Watu wanasema kwamba jembe halitupi.
Kana kete tukopante kama tono lite pelimo.
Tutapata tu.
Nimake ngoshi one.
Tujitahidi basi. Alafu unajua mimi nimeanza kuchoka.
Eke kotohonoke. Tukate koro poro. Eke ngoshi one shida tu. Emiaka ya mwalebe. Empureke ntoko tola.
Sasa kulima ndio atatusaidia.
Aleka kutwambeje kengoshone kalecha lola. Kotolenka kalecha.
Sasa si unajua jembe lenyewe alitupi.
Tukemake.
Inataka kunyesha, si unaona mawingu?
Ngana yekera kukutula. Katoto yo tano ron tonto no rero. Otonta kotore chotu. To misha misha.
Tuli.
Yake. Mwakono ketera kije kotu. Patokweta kinetu.
Mimi naona inaelekea, si unaona?
Ngana.
Wangu.
Koshone.
Mimi nimechoka, twende nyumbani.
Ono keke koto anko tomale chaka akasehemu akorokoro.
Aka kasehemu tutamalizia kesho.
Unatoja.
Si unaona tumetoka saa 11 nyumbani asubuhi. Twende basi, leta jembe nikusaidie.
Na habari njema.
Ngoshone ntomale.
Habari njema? Habari gani hiyo?
Yaani si ulinituma nikutafutie kazi mjini? Kazi imeshapatikana ndugu yangu.
Imeshapatikana?
Yaani ipo imeshapatikana.
Nashukuru sana rafiki yangu. Rafiki yangu, nashukuru sana rafiki yangu.
Eti kazi ipo imepatikana.
Eti umefanya jambo la maana sana rafiki.
Eti ipo ya kuuza duka, utaweza?
Dukani nitaweza rafiki yangu.
Eti haya, hakuna shaka ndugu yangu.
Kwa nini siweze?
Unajua mimi nataka niwahi.
Why? Basi twende wote sasa, maana sisi umetukuta hapa ndo tunafunga funga.
Haya, twendeni. Shemeji.
Shemeji.
Ngoja.
Napeje kembe na yobe makuba ha shemeji.
Eti. Haya.
Ngoja sisi tutangulie wewe.
Nahene ngoshone letonja.
Haya.
Konkera kina kumsanka.
Sawa. Si twende. Siku nyingi sana nilikuwa nataka hiyo kazi lakini labda ilikuwa bado.
Sasa hivi
Jitahidi sana rafiki yangu.
na mimi napenda ujitahidi, maana ukijitahidi itakuwa sifa nzuri sana, unaona.
Sitakuangusha.
Kweli.
Karibu sasa.
Haya, asante.
Na hapa kiti hatuna, naomba tu ukae hata kwenye jua hapo.
Haina shaka mimi hata hapa ninakaa tu. Eti. Umehamia lini hapa?
Hapa. Yaani sina muda mrefu sana ila na kama wiki mbili hivi. Umesahau, sinaenda kazini.
Helelo otikulaga.
Yaani nitawahi kurudi. Wewe utaandaa tu chakula, takuja nilete.
Koroga tunywe.
Ukusanga likulangu. Neba kineroro.
Wanalindwa. Nafikiri tayari.
Tayari eti. Shemeji. Ngoja sisi tuondoke.
Oyakola kachwa tosho kangu.
Nitaenda nianze kazi. Eti.
Na hene na kulombera kule Mungu bujiku na lemi.
Yaani niombee.
Yani ndelo bagetoka pande kuni mwa. Akola kachwa toshoka. Na kukankeje likula.
Eti.
Tukapande ke milimo.
Yaani niombee.
Yani bujiku na lemi. Yani naye kano. Shemeji. Shika jiko la lolo.
Shemeji baki salama.
Na hene.
Yaani siku nyingi sana nilikuwa natamani nipate kazi.
Kazi yenyewe umeshapata. Unatakiwa tu ujitahidi.
Yaani utakuwa mwaminifu. Jitahidi. Usiwahi. Ni mbali sana.
Sio mbali sana.
Nimba bakujunina. Alafu bugikolo wene ubo buli na makoye. Bugikolo bane mayo naluha nabinako shindekejiwa mamihayo. Lemi lyakwa niyomeleje nayo shiminza nakupela. Lelo lyaja niyomeleje nayo shiminza nakupela. Bugikolo wane nameleje nayo shiminza nakupela. Lelo lyaja ni Bugikolo wane mayo naluha nabinako shindekejiwa mamihayo. Niyomeleje nayo shiminza nakupela. Hodi. Kaye naye tazinyaga
Karibu mayo. Kashiho ngikolo uyu. Kutukoya. Kuyela kaduma. Tolama mayo.
Wabeja mayo. Mwadela mayo.
Mwadela mayo.
Dela Ndemala mayo.
Kabisa mayo bebe. Mala mayo, tolama mayo.
Wabeja mayo. Mayo kana lelo mpate ubusu mayo.
Mayo tobosu. Natina togete mayo. Olubalo buli monna kwinha. Kashiho bebe. Kwigwaga welogile mbula be mayo. Nakwigwaga mayo welogile mbula.
Unene mayo nalogile mbula.
Obebe mayo.
Keke abing'we benekele mukologaga mbula.
Tukwelaga kine mayo.
Abing'we benekele madili mopolomosije. Ikale bale batazwalaga sulubale bana bakema migongo hape. Alafu mulezwala mikundi hape. Moyo shiminza mule doho nolweje mbula benekele mukwelogaga. Nene nali na buduja wa kuloga mbula. Welelo ng'wenekele alibona nabing'we benekele.
Malaki mayo banka unene nibona nazwalaga sulubale.
Labanike. Unene natalogile mbula. Abing'we benekele mukuzwalaga sulubale. Ng'wana nkema obile uzwala sulubale nanali. Madili muleporomosha.
Aho nene mayo mona kibanka bobo bona kwano ka unene nibona nazwala sulubale mayo.
Alabiye kente babona nobebe hamwe ukazwalaga.
To mayo ketone atamane mambo ga sulubale.
Muleyela doho madili muleporomosha.
Ai, ne kutukoya.
Wabeja.
Kwano tena bobosu.
Utena myaji. Naja nahene tena mhayema naje. Nang'ola kikoloha kwani tokikoloha kobe. Nene naje. Okikolo wane maye naluha naliyoko. Ango nalewelo nalogile mbula aleo namenekele galeloga mbula makema nako gabile ozwala sulubale. Aho tulekulela ise tutazwalaga sulubale. Babile oshiminza duhu. Nahene tena mhayo. Angu nang'we mbate nababyaji. Nang'we alakikoloha. Okikolo wane maye naluha nabiyoko shindekejiwa mamihayo. Lemi lyakwa sana kupela. Lemi lyakwa niyo meleje nayo shiminza nakupela. Okikolo wane maye nalyakwa niyo meleje nayo shiminza nakupela. Lelo lyaja niyo meleje nayo shiminza nakupela.
Mbona umevunja? Kwa nini umevunja? Fanya nini? Kwa nini? Nakuuliza kwa nini umevunja? Zura, mbona umevunja vyombo? Eti? Ah. Umeambiwa na nani kusema hivyo? Eh? Nani amesema kusema hivyo? Mimi kila siku nawalea. Yaani mimi nawalea hapa kwa huruma, kwa wema.
Eh?
Tena bado mnasema kwamba sijui eti vyombo vya baba.
Vipi hapa mbona mnagombana?
Eh?
Eh? Vipi?
Si nimekuta amevunja vyombo hapo namuuliza anasema eti vya baba.
Eh.
Eh? Namkuta amevunja vyombo hapa namuuliza mbona amevunja vyombo ananiambia eti vya baba. Sasa kweli mtoto kama yuko lini wa kuniambia mimi hivyo jamani? Ndio nilikuwa namkanya.
Wewe mwanamke. Huyu mtoto anaweza kuvunja vyombo hapa kutoka kabatini juu kwa yeye ana urefu gani?
Mume wangu amevunja yeye vyombo. Mimi nilikuwa sipo, niko huko sebuleni. Hapana mume wangu, yaani mimi sina tatizo lolote.
Huyu mtoto hawezi akavunja vyombo bwana, ni mtoto mkubwa na akili. Zura, hebu njoo kaa hapa mwanangu. Sasa wewe naona umechoka kuishi kwenye hii nyumba.
Sijachoka mume wangu, hapana. Hapana mume wangu, sio hivyo mume wangu, mimi nilikuwa namkanya tu mtoto.
Hapana, inabidi uende kwenu akakufunze.
Nisamee mume wangu.
Siwezi kukusamehe.
Mume wangu naomba unisamee mume wangu, yaani mimi niko chini ya miguu yako.
Inuka uende kwenu bwana, mimi sitaki, hakuna cha msamaha hapa. Inuka.
Naomba unisamee.
Siwezi kukusamehe wewe, unakuja kuchapa watoto wangu.
Sasa mimi naenda kumwambia nini mama kwa nyumbani nikienda kwamba nimeachika kwa nini mume wangu? Mimi nilikuwa namkanya tu mtoto.
Sijui utakavyomueleza. Sijui utakavyoenda kumueleza. Ninachosema nenda ili mama apate kukufunza vizuri. Umeelewa ninachokwambia?
Hapana mume wangu, mimi naomba basi unisamee mume wangu. Yaani mimi niko chini ya miguu yako. Mimi nitaenda kuambia nini kule nyumbani kwamba nimefanya kosa gani humu ndani?
Sijui sasa, yani sina maneno mengi ya kuzungumza. Kinachotakiwa nenda nyumbani kwenu.
Hamna mume wangu, mimi siwezi kwenda nyumbani.
Sasa hivi ni kuondoka. Sitaki kukuona humu ndani. Nisubiri nije.
Nisamee mume wangu.
Nisubiri. Umesikia wewe mwanamke? Hebu inuka utoke hapa kwangu, sitaki kukuona. Inuka bwana.
Yaani ndio amekuwa hayo.
Sitaki, nenda kwenu akakufunze. Sitaki, hakuna cha msamaha hapa. Nenda nyumbani kwenu akakufunze.
Inaginane kadona kanzugele oshikoma mwengula. Ene nalelo mbaka shilingi napandeke nzira yako. Ninagingangi kadona kanzugele oshikoma mwengula. Bushamba. Kwina maiwe bushamba nabona ukwina maiwe bushamba deredere. Oyo ni Ninagininga kadona kanzugele oshikoma mwengula. Nana nalelo mbaka shilingi napandeke nzira yako josha. Nalelo mbaka shilingi napandeke nzira yako jokasha. Okwina maiwe bushamba. Okwina maiwe bushamba nabona. Ninagininga kadona kanzugele oshikoma mwengula. Nalelo mbaka.